Katika magharibi mwa nchi, shule inayojulikana sana kwa changamoto za ukosefu wa madarasa na mazingira duni sasa inaandika upya historia yake ya madarasa yenye mwanga na miundombinu ya kisasa kabisa. Shule hiyo ya msingi ya Naitiri Comprehensive imekuwa mfano mwafaka wa jinsi uwekezaji katika mazingira yanayoweza kubadilisha elimu nchini. Usiku wa leo, mwanahabari wetu Vera Moraa anaangazia jinsi ambavyo madarasa yenye heshima yanajenga upya mustakabali wa mamia ya wanafunzi. Kumbuka, makala haya ya Safari ya Ufanisi yatakuwa yanakujia kila Jumapili kama njia ya kuangazia namna wakfu wa M-Pesa unavyobadilisha elimu kupitia mpango wake maalum wa Citizens of the Future.
A child who is sitting on the floor while learning cannot compete with a child who is sitting on a desk. They will struggle to even write compared to a child who is sitting on a desk and is able to do their work and develop their handwriting as they should.
Anachosema ni kwamba elimu si vitabu, walimu au mitihani tu. Elimu ni mazingira ambayo mafunzo hufanyika.
If going to school subjects you to dehumanizing conditions, then you lack motivation to want to wake up and go to school in the morning as a child. And a child who has no motivation to go to school cannot learn as much. And especially with toilets, there is a very big challenge of high numbers of learners using one toilet. The recommended number by the Ministry of Education is 30 boys to one toilet and 25 girls to one toilet. When you go across the country in our schools, you will hardly find a school that meets that standard.
Mazingira mazuri ya shule huleta motisha na kufanya kila mtoto ajihisi kuthaminiwa na kuungwa mkono. Wakati madarasa ni safi, yenye mwanga na ya kuvutia, wanafunzi hujikaza kibwebwe.
When I grow up, I would like to be a lawyer. When I grow up, I would like to be a pilot. And together we are.
Vilevile, wakati mazingira yao ni salama, wanafunzi hupata ujasiri wa kujieleza.
When the environment is conducive, both the teacher and the learner are happy to be there.
Ni saa 3 asubuhi katika shule ya msingi ya Naitiri SA. Wanafunzi wa chekechea yani ECD wako kwenye somo lao la sanaa linalohusisha nyimbo na densi.
Na mti ulikuwa hapo chini ni mkubwa kabisa, walikuwa wakisomea hapo chini ya mti. Tulikuwa hapa tu na kitu ambacho ilikuwa tu ya matope, hata mabati ambayo tulikuwa tunaweka juu ilikuwa tu inanyeshewa watoto ndani.
Shule ya Naitiri SA ilianzishwa mwaka 2011 na shule hii imepitia changamoto nyingi zikiwemo madarasa ya matope, bila lango kuu au hata jiko la kupikia. Kwa kipindi kirefu mazingira haya yaliathiri masomo ya watoto.
At first, our classrooms were made out of mud and sacks, and they were easily blown away by the wind, or when rain came, we used to get wet, or we just ran to one classroom and then we stayed there. We used to carry cow dung and come and smear our classrooms twice a week. But at least now you just sweep or you mop your classrooms, then you stay in a clean environment. At least we know we are in a safe place and we enjoy the facilities the Safaricom has brought us.
Tulikuwa na majengo duni sana ambayo walimu hata hawakufurahia kuja kwa hii shule, wanafunzi pia hawakufurahia kuja kwa hii shule, wazazi pia walikuwa wanaona shule kama si shule, wakipeleka watoto kwa shule zingine. Hapo nyuma shule ambayo ilikuweko haikuwa na madarasa, haikuwa na ubao ambapo wangeweza kuandika, walimu walikuwa wanakaa tu nje.
Simulizi hizi za shule hii ya Naitiri SA zilibadilika mwaka 2024 wakati M-Pesa Foundation ilijitokeza kuipa shule hii sura mpya, kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayebaki nyuma, kuanzia madarasa, vyoo na hata jiko la kisasa. Ni wakati wa chamcha, yani lunch time, na hapa tunapika githeri cha takriban wanafunzi 700. Lakini jamani, tuko Bungoma na kawaida ya Bungoma, ingoho lazima iwe mezani. Madam, leo tunapika kuku, wanafunzi watakula githeri.
Wanafunzi wanakula githeri.
Hii ni mimi umeandalia.
Hii ni wewe nimeandalia.
Ehe.
Ukule, ujue ulikuwa Bungoma leo.
Hebu nieleze jikoni hii imekuwaje?
Hii jikoni imekuwa mzuri wakati Safaricom alinichengea, kazi yangu imekuwa rahisi, nyepesi, sijaona moshi, nimekuwa nikienjoy.
Na unapika chakula kwa haraka au imekuwaje?
Chakula inaiva kwa haraka, watoto wanakula kwa wakati, warudi kwa darasa.
Kwa hivyo unafurahia kabisa?
Nafurahia kabisa.
Haina moshi, uchafu, hakuna.
haina moshi, haina uchafu, kupangusa pangusa tu mbio mbio.
Ehe. Jamani, ukiona tabasamu ujue roho imetulia kwa namna yake. Ndo raha. Wanafunzi walipanga foleni nje ya jiko, sahani moja baada ya nyingine, wakifurahia chakula chao kitamu na salama. Baada ya kula, wanafunzi hupata maji safi ya kunywa ambayo sasa yanatosheleza kila mmoja. M-Pesa Foundation iliwafadhili pia na matenki ya kutosha yaliyosambazwa kote shuleni.
Because of the facelifting, it has attracted the learners. The enrollment has grown so fast from 300 learners to 767. The best thing that Safaricom did is that the classrooms are tiled and they are furnished with the lockers and the chairs, which is making the learners very comfortable when they are in the classrooms. By extension, the learners are also doing so well in co-curricular activities because the environment, the surrounding is also very good. On the same vein, I want to appreciate Safaricom too for giving us a modern kitchen, and therefore they are having a feeding program in school.
Vilevile shule hii ilinufaika na ofisi za kisasa ambayo sasa walimu wanafurahia mazingira ya heshima ya kufanyia kazi, wakiwa na nafasi za kuhifadhi vifaa vya kufundisha, sehemu ambayo walikosa kwa miaka mingi.
Hali haikuwa nzuri sana, majengo yalikuwa ya udongo, yalikuwa regerege. Vitabu kuweka haswa msimu wa mvua tulikuwa na shida sana, mvua inaponyesha ilibidi walimu waende na vitabu nyumbani ili wakaweke kule. Vitabu ya wanafunzi pia vilikuwa vinaloa, naliwa na mchwa. Hapa saa hizi panafurahisha. Afisi hii unapoiona hivi ina nguvu za umeme, mahali pia ni safi. Saa hizi tunafanya usafi kwa muda mchache sana. Sasa tunaweza sema saa hizi tumetoka kiwango kingine tumeenda kiwango kingine.
Tulikuwa na watoto 70 but now we have almost 200. Tangu Safaricom ijenge tumepata darasa mzuri, kazi ya kupanguza ni rahisi, watoto wako wasafi, alafu tena kuweka stationery iko sawa.
Tukipiga kisengere nyuma, Naitiri SA imetoka kwenye madarasa ya matope yaliyokuwa yakiporomoka na jiko lililojaa moshi. Sasa wana madarasa ya kutosha na miundombinu ya kisasa. Shule ya Naitiri SA katika kaunti ya Bungoma sasa ni mfano bora wa jinsi mabadiliko yanavyoweza kubadili tabu kuwa nguvu na ndoto kuwa halisi. Baada ya Safaricom M-Pesa Foundation kuipa shule hii mandhari ya kupendeza, idadi ya wanafunzi iliongezeka. Hii ni ishara kwamba jamii hii sasa inakumbatia mfumo huu wa M-Pesa Foundation, na kikubwa zaidi, sasa wanaenzi Naitiri SA Comprehensive School ikiwa katika kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Vera Moraa.
I'm not just a dreamer, I'm your thank you from the future. Mimi kesho yenu, mmenijenga kwa umoja. I'm that possibility sparking from the chance you gave to the child. Mimi kesho yako, mliniwezesha.
Creating citizens of the future by transforming education in Kenya.
I'm a citizen of the future. I'm not just a dreamer, I'm your thank you from the future. Mimi kesho yenu, mmenijenga kwa umoja. I'm that possibility sparking from the chance you gave to the child. Mimi kesho yako, uliniwezesha mimi kusimama imara. You gave me a place to stand, and I moved the world. Mimi ndiye kesho. Asante.
Together, we are creating citizens of the future by transforming education in Kenya.
I'm a citizen of the future.